Mechi ambayo imemalizika muda si mrefu iliyowakutanisha Azam dhidi ya Simba katika uwanja wa Chamazi Complex na kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu kwa mechi kuisha kwa goli 1-1, na ilikuwa ni Azam waliokuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa mshambuliaji wao hatari Rogers Kola. Ilikuwa ni dakika 38 kabla ya John Raphael Bocco El Capitano Super Striker kusawazisha dakika ya 45 na kufanya mechi hiyo kwenda kipindi cha kwanza ikiwa ni goli 1-1 na hatimaye kumalizika dakika 90 ikiwa imeendelea hivyo. Na tunaona kabisa kwamba Simba wameshindwa kabisa kupunguza gepu, na hivi sasa baada ya mechi 24 wameendelea kuwa na gepu la pointi 10 kati ya vinara wa ligi hiyo Da Young Africans ambao wana pointi 60, Simba wakiwa na pointi 50. Tuambie kwenye comment hapo, matokeo haya umeyapokeaje wewe kama shabiki wa Simba, wa Azam au wa timu nyingine? Tuambie matokeo haya umeyapokeaje na unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Lakini tunaona kikosi cha Simba kilianza kama kawaida, golini akiwemo Aishi Salum Manula, huku akisaidiwa na fullback zake kushoto akiwa Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, na kulia akiwa Shomari Kapombe, na upande wa beki ya kati wakiwa ni Joash Onyango Achieng pamoja na Henock Inonga Baka almaarufu kama Varane, na upande wa viungo alikuwepo Mzamiru Yasin pamoja na Kanut pa, huku wings wakiwa ni Kibu pamoja na Sako, wakati striker akiwa ni John Bocco, huku namba 10 yake akiwa ni Larry Bwalya. Hicho ndo kikosi cha Simba ambacho kilikuwa kinapambana dhidi ya Azam. Na baada ya matokeo haya tumeona msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara kama kawaida kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti posti ambayo inasomeka kama ni kijembe kwa mtani wake huyo Simba, wa yeye akiwaita makolo, na ujumbe wake unasomeka kama ifuatavyo. Anasema, gepu sasa limebaki ni pointi 10. Mlidhani tunavyo draw sisi, nyinyi hamwezi kudraw. Tatizo lenu mnaona kwamba nyinyi ndo mmeandikiwa kushinda tu, lakini mkumbuke ya kwamba mwaka huu hakuna wa kutuzuia. Haya sasa mmedondosha pointi 2 Chamazi, mmepigiwa mpira mkubwa sana. Nyinyi siyo level yenu. Hapa mlipo mlipanda tu kwa ghafla, lakini standard yenu ni huko chini. Mabingwa tumerudi, the return of champions. Yanga nguvu moja. Sasa tunakwenda kuchukua ubingwa wetu kilaini, huku nyinyi mkitusaidia kudondosha pointi na sisi tunaongeza gepu. Sasa tutajua nani ni mwanaume. Huo ni ujumbe wa Haji Sunday Manara. Wewe unatamka nini juu ya hichi ambacho amekisema Haji Sunday Manara? Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Kwa heri kwa sasa, bye bye.